Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama leo nimewaletea kitabu kinaitwa Abu Mashar al-Falaki kinachozungumzia habari ya kisayansi, nyota, mambo ya nujumu. Ama leo nimewaletea kujua nyota yako ya siku ya bahati, yaani siku ya bahati kinyota kupitia tarehe ya kuzaliwa. Ikiwa wewe umezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, basi bahati yako itaangukia siku ya Jumatano. Yaani Jumatano itakuwa ndo siku yako iliyoangukia, ambayo ni nyota ya mapacha, kuanzia asubuhi mpaka mchana siku hiyo ringa, ikiwezekana siku nzima sasa. Ikiwa wewe umezaliwa tarehe 1 mwezi wa pili, basi nyota yako wewe ni sultani, nyota ya kamar, nyota ya mwezi, nyota ya maji. Kansa ye sultani, ringa siku hiyo. Basi wewe ringa sana siku ya Jumatatu. Mtu mwenye kuzaliwa tarehe 1 mwezi wa pili, ringa sana siku ya Jumatatu. Kama una vitu vyako vya muhimu fanya siku hiyo. Kama wewe umezaliwa tarehe 1 mwezi wa tatu, basi nyota yako ya siku ya bahati itakuwa nyota ya Simba. Siku ya Jumapili itawala sana wewe, kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ringa. Fanya shughuli yako ya msingi siku hiyo kinyota, lakini si maneno yangu, maneno ya vitabu. Ama ukiwa umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 4, basi wewe itakuwa una nyota ya mlango wa mashuke. Siku ya Jumatano kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ringa, fanya vitu vyako vya msingi siku hiyo. Ama kama umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5, basi wewe utakuwa umeangukia kwenye nyota ya mizani, ni nyota ya Zuhura. Siku ya Ijumaa baada saa 6 kwenda mbele, siku hiyo wewe ringa kuanzia saa 6 kwenda mbele, ringa. Na kama una appointment, ndo wakati mzuri wa kujipangilia wakati huo, ni siku ya bahati yako sana. Ikiwa umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 6, basi wewe utakuwa na nyota ya nge kwenye bahati zako. Bahati yako imeangukia kwenye nyota ya nge, basi unatakiwa siku ya nge ya mirihi ambayo siku ya Jumanne mchana unatakiwa wewe uringe sana siku hiyo. Siku hiyo, siku ya Jumanne, ama kuanzia saa 7 hadi jioni. Siku hiyo ringa sana. Ikiwa umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 7, basi wewe itakuwa Kausa Mushtara siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis wenyewe inaanza asubuhi hadi saa 7. Wewe ringa, fanya mambo yako siku hiyo, utaona matokeo mazuri. Ikiwa umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 8, basi wewe nyota yako itakuwa imeangukia kwenye bahati za mbuzi, nyota ya mbuzi. Itakuwa Jadiu wa Zohali, nyota ya mbuzi, siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 7. Wewe ringa, fanya mambo yako, utaona mafanikio makubwa. Ikiwa umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 9, wewe itakuwa ni Dalu wa Zohali, itakuwa umeangukia katika nyota ya Jumamosi kuanzia saa 6 hadi jioni. Siku hiyo ringa, siku ya Jumamosi, Dalu wa Zohali. Ikiwa umeangukia tarehe 1 mwezi wa 10, basi wewe itakuwa nyota yako Hut wa Mushtara, nyota ya Chewa iliyoangukia siku ya Alhamis ambayo inatawala saa 6 7 hadi jioni. Fanya mambo yako siku hiyo, utaona mujara mambo yako yanakunjuka zaidi. Naam. Ikiwa umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 11, basi wewe nyota yako itakuwa ya punda, yani nyota ya Mirihi, inatawala siku ya Jumanne kuanzia asubuhi mapema hadi saa 7. Wewe fanya mambo yako siku hiyo, utaona mafanikio makubwa. Ikiwa umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 12, basi wewe una nyota ya mlango wa Zuhura siku ya Ijumaa, inatawala asubuhi mpaka saa 7, lakini wewe siku nzima ringa, basi utapata vipato kwa wepesi na utaringia kwa jambo lako, ikiwa umezaliwa tarehe 1 mwezi wa 12. Naam, huu ni mwanzo, tumeanza na tarehe 1, tutakuja na tarehe 2 mpaka tuje tarehe zote 30. Kwa maana hiyo, kama umejihisi katika tarehe hizi umo, basi jua katika nilivyokutajia hapo, basi jua na wewe una bahati yako, fuatilia. Fuatilia, ukishafuatilia utakuja nipa majibu mazuri. Ukifanikiwa mambo yako, tafadhali na nikumbuke kwa chochote zaidi. Vile vile subscribe, like na kushare. Vile vile tutafutane kwenye mambo mbalimbali tofauti tofauti.
Namba zetu za simu, anza alama jumlisha 255 776 19 19 42. Hii ni sehemu ya kwanza kujua nyota yako ya bahati kwenye tarehe, ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tutakuja na tarehe ya pili hivyo hivyo mpaka kwanza 12. Tutakuja endelea hapo mbele. Asantum, karibu tena. Don't miss.